Mtazamaji wa Uhondo TV, kama umeweza kupitapita kwenye kurasa za mitandao ya kijamii hususan ukurasa wa Instagram, bila shaka utakuwa umekutana na posti za wanasiasa wawili ambao kila mara wamekuwa wakijibizana, mara huyu anapoposti hiki mwingine anakuja kumpinga, hususani kwa Zitto Kabwe ambaye mara kwa mara amekuwa akiposti, lakini Mwigulu Nchemba amekuwa akimjibu kwenye comment kwa comment au kwa kuposti kile ambacho amekiandika na kukipinga kabisa na kutoa maelezo yake kuona kwamba anaweza kumuelimisha Zitto Kabwe juu ya hilo jambo ambalo anakuwa ameliposti ama kuweza kuliandika kwenye mitandao yake ya kijamii. Leo hii kwenye ukurasa wa Zitto Kabwe kupitia ukurasa wake wa Instagram, takriban masaa kadhaa ambayo yamepita nyuma, ameweza kuposti posti ambayo inasema: Watanzania hatustahili hali ya sasa, hatuwezi kuwa na kiongozi anayekimbia vita. Siku 23 Rais Magufuli yupo nje ya ofisi wakati nchi inakabiliwa na janga kubwa kuliko yote, ni jambo halipaswi kuachwa. Akaweka hashtag Rais toka Chato uongoze vita ambayo sasa inaanza kumaliza watumishi wa afya. Ni maandishi yake Zitto Kabwe mbunge kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii hususani ukurasa wa Instagram. Sasa Mwigulu Nchemba kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuweka posti ya Zitto Kabwe, akaweka alama ya X nyekundu, alafu akaandika maneno yaliyosomeka kuwa Bwana Zitto, rais sio nesi, kwamba lazima umuone anapokea wagonjwa ndio ujue yuko ofisini. Serikali iko kazini, kila huduma wanayopata wagonjwa maana yake rais yuko kazini. Zitto, umekimbia bunge, badala uje tuishauri serikali kwa platform sahihi bungeni, umejificha, umebaki Instagram na Twitter. Hii sio vita ya bunduki na kusonga mbele kwa miguu na vifaru, ndio umuone rais kwa macho yako kuwa anaongoza vita. Hatutatengeneza CV kwa kila jambo kuligeuza fursa ya kiki za kisiasa. Hivyo ndivyo akaweza kuandika Mwigulu Nchemba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kupitia ukurasa wa Instagram juu ya wabunge hawa wawili, Zitto Kabwe pamoja na Mwigulu Nchemba.